Kalume, oh Kalume, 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 oh Kalume, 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 oh Kalume, Kalume, Kalume.
Nifanyeje? Mawazo yanazidi kichwa changu, niimbeje ili nitulize stresi zangu?
Mama. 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 Hey. Mama. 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 Mzee, shikamoo.
Marhaba Kalume.
Mzee.
Karibu.
Asante sana. Naendeleaje?
Salama, labda uko nyumbani.
Kwema si kwema.
Kulikoni?
Kusema kweli namshukuru Mungu mimi naendelea vizuri. Lakini si kwema hata kidogo. Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na matatizo.
Ndio.
Leo ni siku ya tatu mamangu simuoni.
Mama yako toka juzi mpaka leo hujui kaenda wapi?
Mwenyekiti, naomba unisaidie sana.
Siku tatu. Kalume, nikupe pole kwa matatizo. Pili, nikupongeze kwa kunifuata na kunipa taarifa, na hilo jambo nitalifanyia kazi, nitalifikisha katika makao makuu ili tujue ni kipi kimemkuta.
Nashukuru sana.
Wala usijali.
Nashukuru sana mwenyekiti. Naomba ulifanyie kazi hilo, maana wewe ndio mtu ambaye tunakutegemea sana katika kijiji chetu.
Usijali Kalume, ila piga moyo konde, wewe ni mwanaume. Tutafanya kazi mpaka mamako atapatikana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tutakaa pamoja na viongozi kama alivyosema, na mchango wa wanakijiji utafanya kazi pia, tutamtafuta wote kwa pamoja, atapatikana mama yako.
Shukuru sana.
La.
Basi acha mimi nikuache.
Sawa. Sawa, pia nashukuru kwa kuniletea taarifa.
Asante. Sawa chezo.
Haya baba, safari njema. Ah. Kalume, pole baba eh.
Asante mzee.
Huyu mwanamke mimi nilimwambia mimi ndo alwatani hapa kijijini, kijiji chote kiko chini yangu. Bado atakuja, lazima atapiga magoti hapa. Lazima atapiga magoti. Takuleta upumbavu. Watu tulimbembeleza, tumembembeleza, anajiona wa juu sana. Tena mwaka huu mimi sigombei wala sipigi kura wala nini. Basi tena.
Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Walimwengu hawana wema, wanavyovifanya sio vyema. Maisha safari ndefu, ni mwenzenu sijui inapoelekea. Inayo majonzi yanayotokea. Mama yangu kipofu, sijui alipoelekea. Wasiwasi moyoni asije yakapotea. Kumbuka ni yeye ndo ninamtegemea. Walimwengu hawana wema, wanavyovifanya sio vyema. Maisha safari ndefu, ni mwenzenu sijui inapoelekea. Inayo majonzi yanayotokea. Mama yangu kipofu, sijui alipoelekea. Wasiwasi moyoni asije yakapotea. Kumbuka ni yeye ndo ninamtegemea. Oh, Kalume, Kalume, Kalume. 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 Oh, Kalume, Kalume, Kalume.
Mchezo wangu huyu.
Mimi nakuelewa ndugu yangu, nakufahamu kinoma.
Mwalimu wao huyu ni mtoto.
Sasa hapa nyote wawili mnabidi mupigwe kama kawaida.
Si kupigwa, wewe unafinywa.
Tampiga ni kumnyorosha, yani atarudi akilia machozi.
Mdomo ndo kazi yake tu huyu.
Kesho siwe
Alafu wewe Kode, wewe unakulaga kwa nao jamaa.
Wewe cheza ndugu yangu, achana mimi.
Mbona shobo wewe?
Unapigwa hapa, unampiga kirundi yani.
Alafu jamaa anaibia huyu.
Aibi, wewe cheza tu.
cheza. Ah, huyu mtoto sasa.
Yeye anafinywa leo, hana usemi hapa.
Sasa mbona unamtetea sana wewe?
Eh bana, wewe fanya yako.
Cheza ni kupigwa ende nyumbani.
Alafu oh, sikiliza wewe. Hii ni game bro.
Eh bana, cheza, unaogopa?
Sawa?
Ona, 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 ona.
Kwanza na hiyo alafu utampiga vibao.
Ah.
Tunakula hapa mwanangu, mbona nini?
Jamani, mara moja. Katana.
Wow. Wow. Yaani nakwambia nina furaha sana kuona mara nyingine tena. Unajua Mungu akitaka kufanya jambo lake basi atalifanya bila pingamizi yoyote. Kama hivi leo tumekutana, niye ndo amepanga. Niambie mrembo.
Jamani, niko poa mie, sijui hali yako.
Kama unavyoniona ni mzima kabisa. Alafu mbona kuna kama una hofu au furahi furahi ama nikuchezee mandombolo ndombolo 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 eh?
Hamna, sijamwona mpenzi wangu Kalume leo siku ya tatu sasa, naye hana simu. Kwa kweli nimechanganyikiwa sana.
Pole sana. Kwa hiyo unahitaji kumwona Kalume?
Ndio, nahitaji nipeleke kwao.
Basi imeisha hiyo, zingatia tu vinyanya mshenzi tu.
Acha bwana.
Basi nifuate. Oya nyie, ona wako bize. Wewe najiachia bana.
KALUME, KALUME, KALUME. Oh, KALUME, KALUME, KALUME.
Haya, hapa sasa ndo kwa kina Kalume, hii ndo nyumba yao.
Sawa, asante sana, nashukuru kwa msaada wako.
Wala usijali, hata mimi niende, ila umpe kile kitu ambacho unakitaka, hasa kile kitu.
Wewe kwa heri.
Haya, utanitafuta ukinitaka.
Sawa. KALUME, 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 mbona upo hivi mpenzi wangu? Jamani, mpenzi wangu, tatizo ni nini? Mbona sikuelewi?
Katana, mpenzi wangu, leo ni siku ya tatu mamangu simuoni. Tangu juzi namtafuta na sijui wapi alipo.
Mbona bado unaniweka njia panda? Unajaribu kuniambia nini?
Mamangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Nilizani labda atakuwa kwa majirani, lakini nimemtafuta kijiji kizima na juhudi zangu hazikufanikisha.
Mpenzi wangu, mama ni mtu mzima na anajielewa. Sidhani kama anaweza kupotea. Labda atakuwa ameenda kijiji jirani, huwezi jua.
Katana, kuna kitu kijui.
Kipi?
Mamangu ni kipofu na ndio kitu kinachonichanganya zaidi, kwa sababu hawezi kuona na anatumia fimbo kujiongoza.
Hivi umesema mama yako ni kipofu?
Ndiyo, mbona umestuka Katana?
Na anajiongoza kwa fimbo?
Ndiyo, mbona unaniuliza hivyo?
Ina maana yule niliyemwagia dawa machoni ni mamako.
Unasemaje Katana?
Kalume mpenzi wangu, haikuwa dhamira yangu kufanyia mama vile. Naomba unisamehe.
Katana, bado sijakuelewa. Unajaribu kuniambia nini?
Mimi ndio nilimwagia dawa mama machoni, na nilipewa na mganga huko mjini, lakini nimeshangaa ghafla kwenye mazingira ya kutatanisha akawa amepotea.
Ina maana wewe ndio chanzo cha yote haya?
Naomba unisamehe.
Wewe ndio umempoteza mama yangu. Naomba uniambie mama yangu umempeleka wapi?
Haikuwa dhamira yangu.
Mama umempeleka wapi? Katana, na wewe mama yangu umempeleka wapi? Naomba uniambie mama yangu umempeleka wapi? Hata kuniambia yuko.
Ndo hapa kweli?
Eh, ni hapa. Vipi?
Poa, vipi?
Salama kwaje? Kwa tumekuja kumuona mganga.
Mna appointment naye?
Eh,
Kwa anajua ujio wenu?
Anajua.
Okay, sawa tuanze. Karibuni.
Asante.
Kwanza tulieni hapo, nikaongea na mkubwa alafu nitafuata.
Sawa, asante.
Sawa.
Mganga, ndo kwa mganga.
Juma hili lote lake?
Eh, la kwake. Mafanikio tu.
Sijawahi kuona mganga mwenye jumba kubwa kama hili.
Amefanikiwa dada yangu, amefanikiwa sana.
Natumai nitafanikiwa.
Mnaweza mkaenda.
Sawa.
Ongea shida yako.
Mganga, nimemleta rafiki yangu, naye ana shida kama ile yangu. Tunaomba utusaidie.
Nahitaji ajieleze, nimsikie kwa kinywa chake mwenyewe.
Mganga, kama alivyosema rafiki yangu, mimi nina shida kubwa sana. Nahitaji mwanaume wa kunioa, lakini sipati mwanaume, na nikipata tu mwanaume sikae naye kwenye mahusiano hata miezi miwili, ananiacha bila sababu. Tafadhali mganga, nakuomba unisaidie nitoke katika hii hali.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Katana.
Taja majina yako matatu.
Naitwa Katana Kasiri Juma.
Katana Kasiri Juma. Katana. Shikilia hii Katana. Shikilia kwa nguvu Katana. Shikilia Katana. Aya, Katana. Benu bale mwenda ena benu bale windi bale Tanganyika ena itongwe. Yeke! Yeka! Benu bale Tanganyika benu bale windi bale Tanganyika ena itongwe. Ye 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 ye. Yeka! Katana, unasikiaje Katana?
Inavuta.
Katana, unasikiaje Katana?
Inavuta.
Eka hivyo Katana, eka. Eka. Eke, eka, eka, ka. Leta sasa Katana. Leta Katana. Katana. Eka. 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 Eka.
Umefungiwa miaka yako yote usipate bwana. Na aliyekufungia wewe ni mbaba mzima. Na ulifanyiwa hivyo ili akomolee mama yako. Uliwekewa uzio mkubwa ambao mwanaume yeyote asikuone, awe kama kipofu kwako.
Mganga, nitafanyaje ili nitoke katika matatizo?
Mganga, tunaomba msaidie rafiki yangu, maana yeye anateseka sana kihisia.
Sawa, nitakusaidia, ila kuna ugumu ninauona mahali. Itabidi tu utekeleze nitakachokuambia.
Mganga, niko tayari kwa lolote lile, ili mradi tu mambo yangu yawe sawa. Niko tayari kwa lolote.
Sawa, nitakusaidia na nitakupa dawa. Dawa hiyo matumizi yake, kwanza kunatakikana kupatikane mama kipofu mwenye umri wa miaka 35 au 40, na mama huyo awe wa kijijini, asiwe wa hapa mjini.
Mganga, niko tayari kwa lolote lile, ili mradi tu mambo yangu yawe sawa. Niko tayari kwa lolote.
Tiba inasema awe kipofu kwa sababu fungu lako wewe ni la upofu.
Sawa mganga.
Shamba la maovu nye. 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 Sasa Katana, shikilia kwa nguvu Katana, shikilia Katana. Ukikutana na mama huyo kipofu ambaye nilikueleza, umpulizie hiyo dawa usoni na mengine uniachie mimi. Hii dawa ina masharti yake. Kwanza, utakiwi kupeana na mtu yeyote mikono wala kukutana kwenye tendo la ngono hadi ukamilishe jambo letu ile. Sawa Katana?
Sawa mganga, kama ulivyosema.
Ya, na ukifanya tofauti mambo yatakuwa tofauti kuliko tulivyotarajia Katana.
Hivyo nilivyokuwa. Sawa mpenzi wangu. Nakuomba nisamehe mpenzi wangu, haikuwa dhamira yangu kumfanyia mama vile.
Nimepoteza mwelekeo, maana sina tena kimbilio. Nimepoteza mwelekeo, maana sina tena kimbilio. Nalia peke yangu, masikini moyo wangu, yuko wapi mfariji? Katana mimi, maana matatizo yamenizidi, nishakata tamaa. Penye uzuri hapakosi ubaya, naomba nisamehe. Penye uadui hapakosi visa, ni mwanadamu nielewe, sijafanya kwa kukusudia, huruma nione, sio nafsi yangu inajutia. Tafadhali nisamehe.
Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume,